Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Milanzi katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wamesema mpango wa uhawilishaji fedha kwa kaya masikini utasaidia kuimarisha huduma za elimu na afya katika kaya hizo. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango wa uhawilishaji fedha kwa ajili ya kaya masikini katika manispaa ya Sumbawanga, wamesema kila mtoto ana haki ya kupata huduma za kibinadamu bila ya ubaguzi. Mwandishi wetu Nswima Ernest kutoka Rukwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Bunio kwa mpango huo kuna lengo la kuwasaidia wananchi katika juhudi zao za kukabiliana na umaskini na kero nyingine katika jamii, na kuwataka wananchi kuitumia vizuri fursa hii na kuepuka vishawishi vya matumizi mabaya ya msaada huo, ikiwa ni pamoja na kujihusisha katika masuala ya anasa na starehe nyingine.
Na wanafunzi wawili ambao hawana baba zao hata mama zao. Kwa hiyo nikipata hiyo fedha natumia kwa wanafunzi hao wangu ambao hawana baba hawana mama, halafu nitanunua na kakuku akunisaidia kuwa na haraka na wanafunzi wangu.
Nitanunua kuku ili nisaidia kwa watoto wangu, ndio kwa sababu wengine nitahila na nini, na zingine naweza nikanunua hata mbegu twa kupanda kipindi cha masika kwenye mabustani ili niweze kupata manufaa ya mbele. Hao wanaotumia kwenye upande wa mapombe haistahili, wangesaidiana nao kama wanunue kama kuku wafuge, au upande wa mbegu za kupanda, kwa sababu kipindi mvua inaanza unaweza kupanda hata sehemu za juu, sio ndani kabisa kwenye mabustani.
Taarifa za kijiji iliyosomwa na mtendaji wake na pia ile ya halmashauri ya manispaa iliyosomwa na mratibu wake Perisius Kalikule zimeelezea jinsi mfuko huo wa maendeleo ya jamii TASAF ulivyopanga mikakati stahili ya kuwafikia walengwa katika azima ya kukabiliana na umaskini, ambapo pia kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga George Lupilia ameelezea mikakati ya kisekta.
Mafanikio ya mpango huu ni kama ifuatavyo. Moja, walengwa wameanza kuwatafutia watoto wao mahitaji ya shule kama vile sare na vifaa vya kujifunzia.
Zoezi linaloendelea kwa sasa ni ulipaji wa fedha kwa walengwa 6820 kutoka katika kaya 6916 zilizoandikishwa na kuhakikiwa.
Kwa hiyo kama manispaa tunatengeneza mazingira mazuri ya kuwawezesha wananchi kwa shughuli zao za kiuchumi zinakuwa nzuri. Kwa mfano, masuala ya kilimo, tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanazalisha mazao kwa wingi.
Uzinduzi huo uliopambwa na shamra shamra za ngoma na nyimbo ulishuhudia mwenyekiti wa kamati na ulinzi na usalama ya wilaya ya Sumbawanga akiwa na wajumbe wa kamati hiyo, mkuu wa wilaya Matthew Sedoyeka akitoa tahadhari ya matumizi sahihi ya msaada huo ili kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika kaya maskini.
Niliposikia kwamba kuna watu walipoambiwa nyinyi ni maskini wakasema sisi sio maskini, wakakataa kujiorodhesha. Unaweza ukaamua kwamba wewe si nini, lakini watu waone kwamba wewe sio useme mimi si maskini, lakini unashinda kilabuni kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mimi naitwa Nswima Ernest wa TBC